Watu watahakikisha kwamba ni kweli Yesu alikuwepo. Watu waseme amen. Armstrong akapanda juu. Alipotua, Mungu akaamua kumfundisha yeye mwenyewe. Armstrong akasikia sauti na pasua mwezini. Inamuuliza Armstrong, umefata nini hapa? Umekuja kufanya nini kwangu? Maana kule unakoishi umewakatalia watu kwamba mimi sipo. Nataka nikuthibitishie mimi nipo. Na ili kukuthibitishia nitakukamata, hutarudi tena duniani. Armstrong akachanganyikiwa. Nitafanyaje? Baadaye Mungu anasema hapendi watu wafe kwenye dhambi. Mungu akamhurumia Armstrong. Akamwambia tangu sasa nenda duniani kawaambie wa Marekani mimi Mungu nipo. Hata kama hawanielewi lakini nipo. Armstrong aliondoka duniani akiwa binadamu wa zamani, akarudi United States of America akiwa kiumbe kipya. Watu wakaanza kushangaa. Armstrong anashuka anamwambia wa Marekani, Mungu awabariki. What is this? Mbona anasema hakuna Mungu? Mbona anasema Mungu hayupo? Baadaye ndugu zangu Waislamu wakavamia, wakasema Armstrong amekutana na Allah. Mimi hiyo sijali. Au alikutana na Allah wanajua wao. Lakini sisi tunachojua Armstrong alikutana na Mungu Jehova, ambaye ukikutana naye unabadilishwa, unakuwa kiumbe kipya.
Amen. Kipya.
Ya zamani yote yanaondoka. Mfano rahisi ni huu. Daktari amesoma kabisa kiwango cha udaktari, lakini kwa sababu ni wa zamani, akili zake bado ni za zamani, yeye ndiye mvuta sigara wa kwanza. Wakati anaelewa sigara ina nikotini 99% inayotengeneza kansa ya mapafu, na yeye ndiye daktari anayetibu kansa ya mapafu, lakini kwa sababu bado ni wa zamani, bado hajakombolewa, bado si kiumbe mpya, anavuta sigara. Nilipokuwa Ufaransa, tunaingia darasani, kipindi tunasoma masaa matatu,